Yes, bwana, moja ya jambo ambalo limeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mwanamuziki ambaye kwa sasa amekuwa ni tishio kwelikweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani wengi mnaona namna game ilivyokuwa na ushindani. Diamond anasema kwamba yeye ndo lion wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia kwa upande wa Konde Boy anasema kwamba yeye ndo tembo wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia ukienda kwa Chui Rayvanny Vanny Boy anasema kwamba yeye ndo chui wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia ukienda kwa King Kiba anasema kwamba yeye ndo mfalme wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, mzee wa starter, au sio? Sasa mwanamuziki Harmonize bwana, Konde Boy sasa mashabiki wanauliza kwa nini mwanamuziki Harmonize Konde Boy mpaka sasa hasemi kitu chochote kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, ambaye alishawahi kuwa boss wa mwanamuziki Harmonize, au sio? Kwamba Harmonize mpaka sasa hivi amenyamaza kimya, hasemi chochote kuhusu sekeseke ambalo linamhusisha mwanamuziki Diamond Platnumz na rapa P Diddy. Harmonize yupo kimya kama hayuko bongo vile. Konde Boy amenyamaza, anazidi kusoma na kupitia maoni mbalimbali ya mashabiki ambao wanazidi kuzungumza kuhusu Diamond Platnumz na P Diddy. Kwa hiyo Harmonize anasoma tu comment za mashabiki the way wanavyozungumza kuhusu P Diddy na Diamond Platnumz, au sio? Na nimeona kuna comment moja kwenye Instagram ya Harmonize, kuna comment ya shabiki moja anaitwa JR11, anasema kwamba kiukweli nilitamani kumuona mwanamuziki Harmonize Konde Boy anazungumza japo kidogo tu kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz, alivyozungumza kwamba alishawahi kwenda kwenye mjengo wa rapa P Diddy Marekani, au sio? Kwa hiyo Harmonize kama angezungumza jambo dogo tu, tuone Harmonize anasema nini, au sio? Ingependeza kuliko kunyamaza. Kuna comment hii hapa ya jamaa moja anaitwa Angelico, anasema kwamba kiukweli ipo siku leo au kesho unaweza ukashangaa Konde Boy anazungumza chochote kuhusu Diamond Platnumz kutimba kwenye mjengo wa P Diddy kwa mara ya kwanza kabisa. Diamond hakwenda peke yake kwa P Diddy, au sio? Diamond alienda Diamond mwenyewe, alienda Babu Tale, alienda Lukamba, lakini pia alienda Swizz Beatz producer mkubwa Marekani, alienda pale na hao wasanii, au sio? Lakini pia nimeona hapa, lakini pia kuna comment hii hapa ya jamaa anaitwa JR1, anasema kwamba kiukweli Harmonize zungumza chochote bwana kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz na P Diddy. Usikae kimya bwana, tembo siku zote sio muoga, tembo siku zote mambo ni mazito kweli kweli, na unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy ni mwanamuziki ambaye kwa sasa amechukua nafasi ya mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo Diamond Platnumz anavyoandamwa na mikasa kama hii, ndio nafasi ambayo Harmonize anazidi kuitumia, anazidi kutumia nafasi hii kwa ajili ya kupush muziki wake uendelee kwenda mbali, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa ya jamaa anaitwa Jackson, anasema kwamba kiukweli mwanamuziki unavyoandamwa na skendo, hiyo ndo njia ambayo inakwenda kuporomosha muziki wako. Yaani kama mwanamuziki ana skendo yoyote na P Diddy, hapo ni lazima mashabiki wataanza kuporomoka, muziki wako utaanza kushuka, yani utapoteza baadhi ya vitu fulani kwenye muziki wako kwa sababu ya skendo. Mwanamuziki ambaye ana skendo bwana, mambo mengi huwa yanaharibika. Kwa hiyo Ni vyema mwanamuziki usiwe na skendo, yani mwanamuziki piga kazi, toa ngoma, achia magoma, achia kolabo kuliko skendo, au sio? Lakini pia Harmonize alizungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki nambari 1, hakuna mwanamuziki mwingine, na ndio maana muda mwingi anasema kwamba call me Konde Boy number 1. Call me Konde Boy number 1. Kama kuna mwingine namba 10 ni yeye, lakini yeye ni namba 1 Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia kuna comment hii hapa. Kuna comment hii hapa ya mwamba anaitwa J, no, huyu hapa anaitwa Jofu. Anasema kwamba kiukweli nimependa the way Harmonize ulivyonyamaza bila kuzungumza chochote kuhusu aliyekuwa bosi wako Diamond Platnumz. Hongera sana Harmonize kwa kuendelea kunyamaza bila kusema chochote, kwa sababu unaweza ukasema mwisho wa siku ukakuta umeamsha vitu ambavyo havikupaswa kuzungumzwa. Kwa hiyo ni vyema Harmonize Konde Boy endelea kunyamaza hivyo hivyo ili mambo yaweze kwenda sawa. Mambo ni mazito mtazamaji. Lakini pia nimeona kuna comment ya huyu hapa jamaa anaitwa Mode. Anasema kwamba kiukweli huwa napenda nyimbo za mwanamuziki Harmonize, hasa Never Give Up, lakini pia nyimbo ya Ujana, nyimbo mpya hiyo. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Disconnect, Marioo na Harmonize, goma hilo. Lakini pia kuna huyo hapa mwanadada anaitwa Rose, anasema kwamba kiukweli mimi msanii wangu pendwa ni Harmonize. Sina msanii pendwa zaidi ya Harmonize. Huyu ndo Konde Boy mwenyewe, amebeba game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tuendelee kujivunia harakati ambazo zinafanyika na mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya hii hapa mwamba anaitwa Marco, anasema kwamba kiukweli Harmonize, endelea kuwanyosha wasanii ambao wanaendekeza skendo, wewe endeleza muziki wako, watanyooka tu na watafahamu, watasaluti wewe ni nani kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu kwa sasa hakuna mwanamuziki ambaye anakimbiza kuliko wewe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Lakini pia kuna comment ya meneja Dingano, anasema kwamba kiukweli Waafrika tuache kushajadia bwana, tuache kufurahia mambo ambayo yanamkumba rapa P Diddy, tuendelee kufanya kazi, tuache shobo za kushobokea vitu ambavyo sio vizuri kwenye harakati za hapa na pale. Lakini pia bila kusahau bwana, bila kumsahau rafiki yangu moja yuko Marekani anaitwa Kelly Eagle, na yeye nadhani ameona namna mwanamuziki Diamond Platnumz anavyoandamwa mambo ya P Diddy na harakati nyingine, au sio? Kwa hiyo Kelly Eagle, tupo pamoja sana ndani ya PTV Tanzania, tuendelee kusapotiana ili mambo mengine yaweze kwenda sawa, au sio?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.